Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Moja kati ya matukio makubwa ambayo huchukua muda mrefu kutokea ni tukio la Waislamu kufunga mara mbili kwa mwaka mmoja wa miladia. Tukio hili linatarajiwa kutokea hivi karibuni mwaka 2030, ambapo Ramadhani itakuja mara mbili kwa mwaka mmoja. Hili jambo linaweza likawa linakutatiza, lakini hapa kupitia ndani ya Zainab Online TV pamoja pia na Abuu Jdawi Online TV tutakujuza kwa uzuri kuhusiana hasa na jambo hilo, lakini pia tutakujuza kuhusiana na nchi ambazo zenyewe zinatumia masaa machache sana kuidiriki funga ya Ramadhani, lakini pia tutakwambia nchi ambazo zenyewe zinatumia muda mrefu zaidi kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa maana ya masaa. Mimi ni Hassan Yusuf. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe Zainab Online TV pamoja pia na Abuu Jdawi Online TV. Kwa mujibu wa mtaalamu wa nyota Khalid Al-Zaq, tofauti ya siku za hesabu hizo ina maana kwamba kila baada ya miaka 30 tunafunga mara mbili kwa mwaka. Mara ya mwisho ilifanyika mnamo mwaka 1977. Unapotazama kalenda ya Saudi Arabia ya mwaka 2030, unaona kwamba Ramadhani ya kwanza itaanza Januari 6 na huku Ramadhani ya pili itaanza tarehe 26 Disemba mwaka huo huo wa 2030. Kutokana na hesabu hizo za wataalamu wa nyota, Waislamu watafunga kwa takribani siku 36 kukamilisha Ramadhani 1451 Hijiria na Ramadhani ya 1452 Hijiria kwa siku 6. Mwaka wa Hijiria una siku 354 au siku 355, wakati kalenda ya kawaida ina siku 365. Wakati wa Ramadhani, nchi ambazo Waislamu hufunga saa nyingi zaidi ni Iceland, Uingereza, Ufaransa, Ureno na Poland. Wanafunga kwa zaidi ya masaa 16. Nchi zenye saa fupi za kufunga ni New Zealand, Afrika Kusini, Paraguay, Uruguay zenyewe zina masaa 11 hadi 12 za mfungo. Bila shaka utakuwa umeelewa hilo jambo. Mimi ni Hasani Yusuf na hii ni Abuu Jdawi Online TV pamoja pia na Zainab Online TV. Usisahau pia kushare na kulike.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.